Mlima ya mawe ilikuwa mlima itabasuka kwa ajili kumgoba Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anasema katika Qur'ani, Qur'ani hii tumshusha kwa ajili watu wakati wanasoma awazingatie huyu anaongea nani. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama hujafahamu bora usisome. Manake lengo Allah ameshusha Qur'ani hii nini? Tuelewe. Mungu anasemaje? Walladhina idha fa'alu fahisha au zalamu anfusahum dhakaru Allah. Binadamu Muislamu, binadamu yote anafanya uovu. Nani katika mmoja wetu hafanyi uovu? Nani hajafanya uovu? Anyanyue mkono. Hakuna, wote tunafanya, tuna dosari, wote tuko dhaifu, wote tunafanya dhambi kila siku, lakini mlango wa Mungu uko wazi. Walladhina fa'alu fahisha au zalamu anfusahum lianna dhunub wal maasi tadhlim nafsak. Wanafanya nini? Fastaghfirullah, wameomba kwamba Mungu msamaha, lakini Mungu anasema hawaendelei dhambi wanafanya, wanaendeleza. Shida kuasi sio shida, kuingia dhambi sio shida. Shida ushajua kosa lako alafu unaendelea naye, hii shida. Walam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Mbaya waendelea, unajua hii dhambi alafu unaendelea kufanya. Tukimbilie Allah subhanahu wa ta'ala. Siku chache ilibaki Ramadhani hii, mwezi wa rahma na mwezi wa maghfira. Zanguni Waislamu, leo khutba yetu ilikuwa jamani, Ramadhani tunasindikiza, mtakiwa sisi na umri unaenda hivi, kabla siku chache tunapokea Ramadhani, leo tunasindikiza Ramadhani, tumeishi naye mwezi wa rahma, mwezi wa maghfira, mwezi wa utulivu, mwezi wa qiyamul layl, mwezi wa fitari, mwezi wallahi unasikia unafunga lakini usikii njaa, baraka mwezi huu. Lakini angalia Shawwali tu, Ramadhani sita Shawwali itakusumbua, lakini huu mwezi wa baraka, mwezi wa khair. Nitakiwa Waislamu tunasindikiza Ramadhani, Muislamu takiwa afanye kitu tatu ambayo ifuatayo: zakatul fitri na takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, na salatul Eid. Hii kwa khutba yangu. Siku hii chache mibaki, nitakiwa Muislamu afanye nini? Zakatul fitri kwanza, alafu usiku wa Eid, kwa yani kesho Eid, leo usiku wa Eid watu baka baada alfajiri watu waanze kufanya nini? Takbir, alafu kisha watu wanasali salatul Eid. Khutba yetu ni hii. Muislamu takiwa afanye kitu ngapi? Tatu. Atoe zakatul fitri na usiku wa Eid mpaka mchana wa Eid takbir, na asali salatul Eid. Zakatul fitri ndugu zangu ni fardhi, amefaridhisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa umma huu, na niite ulama wanaita zakati ya mwili, ndio zakati ya mali. Maana Mtume anasema inatolewa katika mtu mdogo, mkubwa, mtumwa ambaye sio mtumwa, kina mama, kina baba, lakini sharti Waislamu. Sasa zakati ya mwili sio zakati ya mali. Anasema Abdullah bin Umar, tulikuwa tunatoa shair, tamar, shair ngangano na tende na zabibu, walikuwa wanatoa. Lakini Abu Said anasema ilikuwa hii chakula yetu wakati ile, lakini leo sisi tende sio chakula yetu sisi. Chakula yetu ni leo ubwabwa, mchele, ngano, sembe, chakula yetu rasmi. Sasa itakiwa atoe mtu kama ngano kilo 2.25, lakini mchele kilo 2.5. Kama mtu atafanya kilo 3 haina shida. Itakiwa atoe, kila mmoja anatoa kwa nafsi yake. Baba wa nyumba inapendeza amtoe katika mke wake na watoto wake mabaligh, ni kama atamtoa yeye kwa niaba, sheria hajakataza, lakini sio wajibu kwake. Baba wa nyumba takiwa atoe yeye yake na watoto wake ambaye hawajabaligh. Kwa nini?
Zakatul fitri ina faida mbili kama hadithi imeweka, ina kazi mbili. Kazi ya kwanza inasafisha saumu yako wakati umefunga wewe, kama imetokea mtereza ndani ya Ramadhani, kasirika, umetoa maneno uchafu, na zakatul fitri inasafisha. Ya pili, chakula siku ya Eid kwa ajili maskini, hii kazi yake. Madama ina connection ya mtu amefunga na mtu baligh, nitakiwa mwenyewe alipe, lakini kama utamfanyia ihsani, utamsaidia, haina shida. Jumhur ulama, ulama wengi madhhab Malikia, Shafiia, Hanabila wanaona zakatul fitr lazima utolewe chakula, sio pesa. Na wao wanasema Mtume zakatul mal, zakati ya fedha ipo wakati Mtume. Mtume hajasema toeni pesa, akasema toeni chakula, na hii amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini Abu Hanifa anasema haina shida, unaweza kutoa pesa hata. Ushahidi Abu Hanifa, Mtume anasema aghnuhum an tawafi hadha al-yawm. Mtume anaambia maskini siku ya Idi mbeni uwezo siku ile na wao asizurure kuombaomba, maanake mpeni kitu kabisa. Lakini hadithi hii ni hadithi sio sahihi, lakini maana yake sahihi, lakini sio sahihi kama Ibn Hajar na Al-Bayhaqi wamesema sio sahihi. Zanguni Waislamu, zakatul fitri inapewa maskini, sio tajiri. Sio jirani yangu huyu rafiki yangu naamba, unaamba maskini na fakiri, sio tajiri. Na wakati wa kutolewa zakatul fitri ambayo ni nzuri sana kama mtu ana uwezo, siku ya Eid baada alfajri, kabla watu hawajasali salatul Eid. Lakini sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanatoa zakatul fitri kabla siku ya Eid siku mbili. Kama wanatoa kabla siku ya Eid siku mbili haina shida. Lakini zakatul fitri inatolewa, Mtume alikuwa anatoa siku ya Eid mwenyewe baada ya kusali salatul fajr, kabla salatul Eid Mtume alikuwa anatoa. Lakini kama wanatoa kabla siku mbili haina shida, wasahaba walikuwa wanatoa. Ki madhumuni kabla sheria, zakatul fitri mtu anatoa sehemu yeye anasali Eid, sio sehemu yeye ameanza kufunga, sehemu yeye anasali. Madhumuni yake ile watu ni kuzunguka na wao siku ile au furahi. Kama utaona Dar es Salaam watu jirani yako hakuna watu ana hali dhaifu hali yao nzuri, unaona kijiji kwenu kule watu hali yao dhaifu, unakusanya wewe na ndugu zako rafiki zako unapeleka kule kijijini, kama yuko shida, mvua hamna, ukame yuko kule, watu hali yao ni ngumu, haina shida. Lakini haifai wewe watu wakuzunguka ni wanahitaji, unapeleka zakatul fitri wapi? Kijijini kwenu. Kijijini kwenu mpeleka wewe hela sadaka yako, acha mkono wa birika hii. Hela yako tuma kule kwa wazazi wako. Wazazi wako usimpe zakatul fitri. Zakatul fitri inasafisha somu yako, maanake uchafu. Usimpe wazazi wako uchafu, mgobeni Mungu. Anaweza kwamba shehe, wazazi wangu wako kule kijijini na mamangu, naweza kumtumia zakatul fitri. Usimtumie zakatul fitri. Zakatul fitri mpe watu mkuzunguka. Wazazi wako wanatakiwa, sio kila mwaka unampa zakatul fitri, kila mwezi mtumie matumizi. Wamekolea wewe. Wewe si una sharubu una nini na una nini, wamekolea wao na wao wako masakini sivyo. Ni aibu. Babako mama yako nakumbuka Ramadhani tu mtumie zakatul fitri. Usimpe zakatul fitri wala zakatul mal usimpe. Lakini wewe kila mara umsimamie matumizi yao. Na mtu yeyote ametoa zakatul fitri baada ya kusalia Eid kwa maksudi, zakatul fitri bado anadaiwa, amefanya dhambi, lakini ametoka masadaka kawaida. Usiseme salatul Eid ushasali na mimi sitoa zakatul fitri basi tena muda ishaenda, toa, itakuwa sadaka kawaida. Lakini zakatul fitri hujapata. Kama utakuwa wewe umeghafilika, basi salatul Eid Mungu atapokea kama zakatul fitri, lana wewe umeghafilika au umesahau. Lakini kama fanya maksudi, Utapata dhambi, lakini lazima utoe kama sadaka. Hikma salatul Eid, zakatul fitr, ndugu zanguni, kwanza tunamfuata amri ya Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile zakatul fitr inasafisha dosari imetokea katika somo yetu, inasafisha, inaziba sehemu ambayo kwa sisi wakati tumefunga tumetamka au tumefanya. Vile vile ya tatu ni chakula katika watu maskini siku ya Eid, na vile vile ya nne kudhihirisha neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ametupa sisi nguvu mpaka tumemaliza mwezi Ramadhani mpaka mwisho. Vile vile ndugu zangu Waislamu, katika sunna takiwa Muislamu afanye siku hii mwisho mwisho mtu azidishe takbir. Mungu anasema walitukmilu iddata, wakati umekamilisha Ramadhani mzima fanyeje? Walitukabbiru Allah, zidisheni takbir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Hii takbira ulikuwa sahaba wanatembea barabarani wanasema, ndani nyumbani wanasema, haina wakati maalum. Lakini baada ya sala watu husoma ile nyiradi, kusoma haina shida, baadhi ya ulama wanasema haina shida, lakini kwanza tangulize nyiradi ambayo kila siku unasoma astaghfirullah astaghfirullah man salam. Baada kufanya takbira, takbira maana yake nini? Tunamtakaza Mola wetu Jalla Jalalu. Kwa nini? Ametupa neema mpaka tumetimiza, tumekamilisha mwezi wa Ramadhani, tumefunga. Vile vile mwisho ndugu zanguni, mtakiwa Waislamu awasali salatul Eid, na hii salatul Eid kama mtu anaweza hajatokea kusali atapata dhambi. Mtu hana uwezo naye, mgonjwa, tutasami Mungu atamsamehe, lakini ni ina sunna muakkada, ni kama wajib. Kwa nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Eid ilikuwa mabinti wako ndani ya nyumba wa Arabu hawatoki nje. Mtume alikuwa anaamrisha kutolewa nje ahudhurie uwanja wa sala ya Eid ya kwanza. Ya pili, hata mwanamke ana siku zake, Mtume anaamrisha hawatoke, hawezi kusali, lakini ahudhurie kusikiliza mawaidha. Na hii unamdhihirisha nguvu wa Uislamu na kumdhihirisha ni ta'dhim Allah subhanahu wa ta'ala, kudhihirisha hii nembo ya Allah, dhalika man yu'azzim sha'air Allah fa innahu min taqwa al-qulub. اللهم اجعلنا من يستمعون القول فيتبعون احسنه. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.